Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya An-Nur Almustafa, karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhani, na suala letu la leo lasema kwamba nini hukumu ya kuchoma sindano kwa wagonjwa wa sukari, sindano ya insulin kwa wagonjwa wa sukari mchana wa Ramadhani, hukumu yake ni ipi? Suala nalirejea lasema hivi: ni ipi hukumu ya kuchoma sindano ya insulin kwa wagonjwa wa sukari mchana wa Ramadhani? Alhamdulillah, hukumu ya kuchoma sindano ndani ya Ramadhani, iwe kwa wagonjwa hao wa sukari, iwe kwa wagonjwa wowote, kwamba hukumu hii inasema kwamba haibatilishi swaumu ya mwenye kuchoma sindano. Wanazuoni wanatueleza sindano au kitu kinachobatilisha swaumu, katika vyenye kubatilisha swaumu ni usulu shay'in ila aljawfi min manfidhin maftuhin, ni kufika kitu ndani ya mwili au ndani ya mvungu wa tumbo au mwili kwa kupitia tundu iliyokuwa wazi, na tundu zilizokuwa wazi mithili ya mdomo, masikio, pua na kadhalika, almuradi tundu iliyokuwa wazi. Lakini kama utachoma tu sehemu ambayo kwamba haina tundu, iwe ni sindano ya kawaida, iwe hiyo ya insulini, iwe ya drip, wanazuoni wengine wamesema mpaka drip, kwamba haibatilishi swaumu muda wa kuwa haikupita katika manfadhin maftuhin. Na kadhalika hukumu ambayo kwamba inayobatilisha swaumu ni ile ambayo kwamba sindano au bomba likipita katika zile tundu zilizokuwa wazi. Na pia kwa nyongeza, pengine inaweza kuwa suala halikuulizwa, kuna watu wana tatizo la salasul bauli, tatizo la mkojo. Yule mwenye tatizo la salasul bauli anaruhusiwa kufunga iwapo tu ule mfuko wake wa mkojo kama atauweka usiku wakati ule wa kula daku, akajisafisha, akaingiza paipo yake ile ya kifuko cha mkojo, akaamka nacho kile tayari kiko ndani, yule anaruhusiwa, saumu yake ni sahihi moja kwa moja. Lakini akikitoa akataka kukiingiza tena, akikiingiza tena tayari saumu ameshaharibu. Hii ni ziada ya suala ambalo lililoulizwa. Inshallah, billahi tawfik, wassalamu alaikum wal afwa minkum.